Wanawake mko wengi kuliko hata sisi.
Na nguvu waliokuwa nayo wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga.
Wewe tukiamua kufanya kiburi tu, kwamba mimi nachukua taonja peke yangu, ah, utadonda dada yangu. Wewe kaa zako hivyo hivyo.
Makofi tena kwa wajumbe wa kamati ya utendaji.
Sasa hivi tunaongea kitu kingine sasa hivi. Kaa zako yani, kaa zako single hivyo hivyo.
Wananchi, nimewaambia
Ukiwa zako plain tumbo, maisha yanaendelea.
na leo mnakula zawadi hapa na mnamjua mchezaji wetu
Sasa huwezi kukaa single. Unakaa single.
Single hawezi kukaa si mzuri sasa.
mpya.
Hawezi kukaa single.
Macho yote
Wanaomtamani si wengi.
Ana umri yule anasitongoza.
kwenye kioo, macho yote, macho yote kwenye TV, macho yote wananchi, tutazame kwenye TV, tutazame kwenye TV.
Asitongozwa atatongozwa. Sema sasa akitaka atongozwe apate future yake vizuri tumboni ukae empty. Kama mimi niko zangu empty. Ushaona?
Leo tunazo surprise mbili hapa, tunazo surprise mbili kubwa.
Inavyokuwa hivyo. Ah, twende yake bini yake. Wewe mwenye mtoto sasa hivi unaoa? Eh? Mwenye mtoto.
Inategemeana.
Surprise ya kwanza
Ongea inategemeana.
Unasema mama anakupenda huyu akaenda na boga lake mkataba.
namleta kwenu Boom Shaka, Boom TZ.
Sasa ni miaka ya nyuma huko kaka, sasa hivi kitimtim cha sasa hivi.
Hii ni kutoka kwa uongozi wa Young Africans kuipongeza na kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr.
Alafu sasa baba yake hajafa. Mimi nitamuoa endapo baba yake kafa huyo mtoto.
Hussein Mwinyi kwa kututengenezea uwanja
Kwani yeye anakuambia kana amekufa kama hajafa. Anakuambia.
Sasa atakwambia ukweli, mzazi yupo, atakuja kunipa shida baadaye.
huu, kwa kutufanya tufurahi. Surprise hiyo hapo. Piga makofi kwa Rais wa Zanzibar.
Maana huyu jamaa atahangaika huko, atakumbuka bana kuna
Piga makofi kwa Dr.
kidume changu niliachaga baba yake.
Hussein Mwinyi.
Mwisho wa siku sasa atakuja kusumbuliwa bwana yake huyu.
Piga makofi. Yanga ndiyo timu pekee iliyofanya hivi.
Ushaona? Mimi nikimpata mwanamke mwenye mtoto bwana babake kafa huyu.
Yes, yes.
Kafa baridi.
Hiyo ni surprise ya kwanza.
Eti hajafa tu kwenye mizunguko mizunguko yake.
Na sasa tunakwenda kumjua mchezaji mpya.
Najua mtoto uniletea usumbufu mbele. Mama, toa. Bado dogo sana ile, toa.
Mchezaji mpya wa Young Africans yupo hapa, yupo hapa wananchi.
Oh, sio atazaliwa sio nini nini nini, akizaliwa kiziwi, bubu nini.
Macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV.
Kwa hiyo mwingine amwafuatilie mnafuatilia au ya riziki yake zile. Anaweza akazaliwa kiziwi, bubu, riziki gani analeta?
Tutazame TV za hapa, tutazame TV za hapa. Mchezaji mpya,
Toa mama.
Mimi zile na yake ananiambia.
yes, ni Okrah Magic, Okrah Magic, Okrah Magic,
Ah. Sababu kubwa ana riziki.
Tunatambulisha leo.
Okrah Magic, Okra, Okra, Okrah Magic, Okrah Magic.
Watu wamemchukua okra pale wamemchukua.
Hamna jeshi mwanangu.
Mchezaji aliyokosa matunzo huko kwengine amekuja kupata matunzo.
Huyo jeshi.
Ameenda Yanga jamaa.
Okra anakuletea zawadi.
Jeshi sana mshikaji, namba
Si ndio huyo?
Okrah Magic,
27. Ndio namkubali sana pale mshikaji.
Sita huyo okra. Yule jamaa anajua kupiga faulu,
Okra
Anajua sana huyu mwamba.
anakimbia.
Yaani sisi tulishindwa kumtumia kweli.
Magic, Okrah Magic, mchezaji mpya, mashine, mashine
Hapo yani wamelamba dume hapo.
Na anaitwa je kwa timu ya taifa?
imekuja kukera, mashine
Wewe.
Ah, timu ya Ghana hachezi.
imeleta zawadi kwenu
Anaitwa sio kucheza.
Ghana.
wananchi.
Timu ya Ghana.
Kwani Sakho alivyoitwaga alicheza.
Udhamini huu Okrah Magic, utambulisho huu umeletwa
Angalia hivyo sijui mchagana hata
Ya Sakho jeshi kwa majeruhi, alikuwa majeruhi.
kwenu na Said Store. Utambulisho huu
Kwa nafikiri hata Simba ameachana naye vipi?
Kitambo na kile ambacho wakati anacheza pale kwao.
wananchi,
Huyu jamaa alikuwa mfungaji bora wa pili kwao.
wananchi,
Umeona alivyotambulishwa kwanza?
Jeshi.
Yaani ukatokea kama mzimu, yani kingazinga ovyo.
wananchi,
Mshikaji kajifunga kafungua hivi. Kafunga mtu mwingine kafunguka ovyo.
wananchi. DJ, tuanzishie ngoma yetu.
Ya mwanangu hata Yanga monge anakuwa tamu Yanga.
Yanga wamejipanga wenzetu
Wananchi,
Yanga monge anakuwa tamu.
wako vizuri mwanangu, si sisi yani si uongozi wetu si
mwambie sisi
Sasa
mbovu pale.
ndo
kwa mako msenge wewe unajua mango
Baba isi utajua wewe utakayofanya hapo mimba isije.
mchezaji mwenyewe
Ushaona? Huku na huku huku na huku mpaka kaolewa hana mimba.
nimtaje,
Heshima kwa wajibu wake.
nimtaje mchezaji mwenyewe.
Ndio inavyokuwa. Ushaona? Ah, maisha yamepanda sasa hivi.
Mchezaji mwenyewe amekuja na hasira sana, amesema anataka mumuone nyinyi wenyewe kwa macho yenu wananchi.
Usizani hivyo unavyovaa hivyo unavaa unapata kwa mtoto. Utavaa hivyo. Inategemea kutoka kwenye familia gani. Kama familia inakuelewa fresh, si nini nitamudu mtoto yeye. Sawa. Ila kama familia yenyewe ndio hizi za kwetu tena. Kutupa kavu tia mchuzi.
Tunyoshe mikono kwa heshima ya mchezaji wa kimataifa, tunyoshe mkono, na huu mkono unaonesha namba 5, magoli ambayo tunaongoza hivi sasa na magoli ambayo tulimfunga mtani Novemba 5.
Uwe kulaini. Ah, ushauri tena. Tena kabla hata hajatimiza hata mwezi. Sasa hivi inatolewa mpaka fresh yani. Ushaona? Usimwone sasa kuongea na huyu dokta, huko madawa fulani. Imeisha imetoka. Ushaona? Sio masuala ya kwenda kuchokonoa kuchonoa yale madawa inatoka kwa sababu si bado changa hiyo ndogo.
Shughuli ndio inaelekea kunoga wananchi.
Sasa unafanya maisha yako uko free yani.
Zanzibar inasimama
Ushaona?
Hawaji huyo
na dunia
Utampata future
Boko Haram huyo.
itajua leo Zanzibar kuna jambo kubwa
wako wewe, kulikuwa naongea mimi sijaongea wewe.
Boko Haram bado huyo.
linafanyika.
Ushaona? Utampata future.
Macho yote yawe kwenye vioo vyetu,
Alafu kila jambo lina wakati wake.
Inama.
macho yote yawe kwenye TV zetu, macho yote wananchi yawe kwenye TV zetu, ili nianze kuwaeleza habari za mchezaji mpya, habari za uongozi wa Young Africans, nguvu waliokuwa nayo viongozi wa Yanga, rais wa Yanga Engineer Hersi Said.
Na hivi vyote vilikuwa vya kupita tu yani. Ushaona? Utakuja kupata bwana wako yani future yako. Ushaona? Haya yote ya kupita. Kila kitu kina wakati wake sahihi. Bado wakati wako sahihi hujafika. Kwa sababu wakati wako sahihi ukifika ukukute uko free.
Piga makofi kwa rais wa Yanga.
Sawa. Utakuelekea utakuwa na watoto. Kwa mama tunakuelekea maisha magumu. Yaani sawa unanipenda ila nina mwanangu ndio naanzaje mechi mtu anaongoza goli moja tayari.
Nguvu aliyokuwa nayo makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Piga makofi kwa Arafat Haji.
Tunakuelekea huko. Alafu isitoshe nyewe wanawake mko wengi kuliko hata sisi.
Na nguvu aliyokuwa nayo wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga.
Watu tukiamua kufanya Tu. Kama mimi nachukua taweza peke yangu. Ah, utazoza dada yangu. Wewe kaa zako hivyo hivyo.
Makofi tena kwa wajumbe wa kamati ya utendaji.
Sasa hivi tunaongea kiukweli single. Kaa zako yani kaa zako single hivyo hivyo.
Wananchi, nimewaambia
Ukiwa zako plain tumbo, maisha yanaendelea.
na leo mnakula zawadi hapa na mnamjua mchezaji wetu
Sasa huwezi kukaa single. Kukaa single.
Single hizo ukasi nzuri sasa.
mpya.
Hawezi kukaa single.
Macho yote
Wanaomtamani si wengi.
Yaani wewe umri huu wewe na masitongozi.
kwenye kioo, macho yote, macho yote kwenye TV, macho yote wananchi, tutazame kwenye TV, tutazame kwenye TV.
Akutongozwa katongozwa, sema sasa akitaka atongozwe apata future yake vizuri, tumboni ukae empty. Kama mimi niko zangu empty. Ushaona? Na imekuwa hivyo.
Leo tunazo surprise mbili hapa, tunazo
Ah, twende yake bini yake. Wewe demu mwenye mtoto sasa hivi unaoa?
Eh?
surprise mbili kubwa.
Demu mwenye mtoto.
Inategemeana.
Surprise ya kwanza
Unaongea inategemeana.
Unasema mama nakupenda huo pia na mboga lake mtoto.
namleta kwenu Boom Shaka, Boom TZ.
Sasa ni miaka ya nyuma huko sasa hivi kitimtim cha sasa hivi.
Hii ni kutoka kwa uongozi wa Young Africans kuipongeza na kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr.
Alafu sasa baba yake hajafa. Mimi nitamuoa endapo baba yake kafa huyo mtoto.
Hussein Mwinyi kwa kututengenezea uwanja
Kwani yeye anakuambia kana kama amekufa ajabu. Anakuambia.
Sasa atakwambia ukweli, mzazi yupo, atakuja kunipa shida baadaye.
huu, kwa kutufanya tufurahi. Surprise hiyo hapo. Piga makofi kwa Rais wa Zanzibar, piga makofi kwa Dr.
Maana huyu jamaa atahangaika huko atakumbuka bwana kuna kidume changu niliachaga baba yake.
Hussein Mwinyi, piga makofi.
Mwisho wa siku sasa atakuja kusumbuliwa bwana yake huyu.
Yanga ndiyo timu pekee iliyofanya hivi.
Ushaona? Mimi nikimpata mwanamke mwenye mtoto bwana babake kafa huyu.
Yes, yes, hiyo ni surprise ya kwanza.
Kafa baridi. Eti hajafa tu kwenye mizunguko mizunguko yake.
Na sasa tunakwenda kumjua mchezaji mpya, mchezaji mpya wa Young Africans yupo hapa, yupo hapa wananchi, macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV.
Najua mtoto uniletea usumbufu mbele. Mama, toa. Bado dogo sana yule, toa. Oh, sio atazaliwa si nini nini nini, akizaliwa kizii, bubu nini. Kwa hiyo mwingine amwafuatilii mnafuatilia au ya riziki yake sasa. Anaweza kazaliwa kiziwi, bubu, riziki gani analeta?
Tutazame TV za hapa, tutazame TV za hapa. Mchezaji mpya,
Toa mama.
Kwa hiyo yeye anaga riziki yake.
yes, ni Okrah Magic, Okrah Magic, Okrah Magic,
Ah. Bubu bwana bubu.
Tunawatambulisha leo.
Okrah Magic, Okrah, Okrah, Okrah Magic, Okrah Magic.
Watu wamechukua okra pale wamechukua
Hamna jeshi mwanangu.
Mchezaji aliyekosa matunzo huko kwengine amekuja kupata matunzo.
Huyo jeshi.
Ameenda Yanga huyu jamaa?
Okrah anakuletea zawadi.
Jeshi sana mshikaji, namba 27.
Ndio huyo.
Nilikuwa
Okrah Magic,
Sasa huyo okra.
namkubali sana pale, ushaelewa?
Yule jamaa anajua kupiga faulo,
Okrah
Anajua sana huyu mwamba.
anakimbia.
Yaani sisi tulishindwa kumtumia kweli.
Magic, Okrah Magic, mchezaji mpya, mashine, mashine
Hapo yani wamelamba dume hapo.
Na anaitwa je timu ya taifa.
imekuja kukera,
Eh.
Ah, mama Ghana achezi.
mashine inaleta zawadi kwenu
Ghana namba Anaitwa sio mchezo.
Ghana.
wananchi.
Kwani Sakho alivyoitwaga alicheza.
Udhamini huu Okrah Magic, utambulisho huu umeletwa
Angalia kwa siku cha Ghana hata arudi.
Ya Sakho jezi sababu majeruhi, alikuwa majeruhi.
kwenu na Said Mwago. Utambulisho huu.
Kwa nafikiri hata Simba aliachana naye
Kitambo na kile ambacho anacheza pale kwao.
Wananchi,
Huyu jamaa alikuwa mfungaji bora wa pili kwao.
wananchi,
Umeona alivyotambulishwa kwanza?
Jeshi.
Yaani ukatokea kama mzimu, yani kimazinga ombwe.
wananchi,
Mshikaji kajifunga kafungua hivi. Kafunga mtu mwingine kafunguka kafunguka.
wananchi! DJ, tuanzishie ngoma yetu.
Ila mwana hata Yanga monge anakuwa tamu Yanga.
Yanga wamejipanga wenzetu
Wananchi,
Yanga monge anakuwa tamu.
wako vizuri mwanangu, si uongo. Sisi yani si uongozi wetu si
mwambie sisi
Sasa
mnyonge brother.
ndo.
mamako msenge wewe unajua mango.